Tukisonga mbele, msichana kutoka kijiji cha Giribe, eneo bunge la Suna Magharibi, ni kaunti ya Migori, amebandikwa jina lake msusi wa kijiji katika harakati yake ya kutafuta karo ya kumwezesha kujiunga na chuo kikuu. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Nyanza Kusini Bernard Ojwang, Pauline Blessings ambaye alifanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka 2023 na akazoa alama ya cha chanya, yani C+, na alitakiwa kujiunga na chuo kikuu cha Eldoret, ila hela zikaipiga chenga familia. Tazama.
Katika kijiji hiki cha Giribe, eneo bunge la Suna Magharibi, kaunti ya Migori, hapa kuna msichana ambaye anajulikana na wengi kama msusi wa kijiji. Kama wafanyavyo wengine kila asubuhi wakielekea pali pao pa kazi, hali ni sawa kwa msichana huyu Pauline Blessings. Kila asubuhi anavuka mlima na mabonde, akibisha mlango mmoja hadi mwingine akitafuta wateja.
Niliamua kufanya hii kazi baada ya kumaliza hiyo shule form 4. So niliona tu nisikae tu nyumbani, juu kukaa nyumbani hakuna vile naweza pata pesa, lazima nijitafutie.
Ni kazi ambayo alianza punde tu alipomaliza kidato cha nne. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha nyumbani mwao, na lengo lake kuu ni kutafuta karo ya kumwezesha kujiunga na chuo kikuu.
Niliitwa chuo kikuu cha Eldoret. So vile wazazi hawakuwa na pesa, nikaamua tu nianze hii kazi sasa kutafuta nayo karo vile nitaingia huko shule. So lakini hata kama ninaifanya bado sioni, juu pesa ni kidogo, lakini ninachokipata kidogo pengine naitumia kibinafsi, pengine nasaidia nayo familia. Kama kuchekwa, nimechekwa sana, lakini bado sijakata tamaa. Saa zingine inaniuma sana.
Nimeongea na yeye nikuje kwangu nikusaidie naye kushuka. Nashukia watoto wangu, hata saa hii nimekulipa tu 50 bob.
So pia ukienda pengine wanakufukuza, sisi hatuna pesa, hatutaki kushukwa, lakini ni kujivumilia tu na kujituma ili nipate tu vile nitajikimu kivyangu.
Na tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza na mamake mzazi.
Nimejaribu hapa na chini, sijapata kitu yoyote. Sasa nataka mwenye ako na moyo safi anisaidie ili mtoto wangu aende mbele.
Na kinachobaki sasa ni kupata usaidizi kutoka kwa Wasamaria wema ili aweze kujiunga na chuo kikuu na kufanikisha masomo yake.
Ningependa kuomba gavana wetu Honorable Ochillo Ayacko anisaidie niweze kuingia shuleni.
Bernard Ojwang, NTV.